Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tukutana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tupo na Harmonize Mjeshi. Harmonize bana ameweza kuposti video yake hapa kipindi kile yupo BSS, wakimkataa na kusema kwamba wewe ndio ulikuwa unafanya mazoezi pale. Kwa kweli walimkataa mwamba akawa amejikataa na yeye, lakini anakwambia yeye kikubwa ambacho alikifanya aliweza tu kushukuru na kusema kwamba thank you, akaondoka zake maskini Mungu, akaendelea kupambana, akapambana, akapambana, hatimaye akaja kujipata. Na hapa ameweza kuposti video, ni video mbili pamoja na tuzo yake ya msanii bora, tuzo za Tanzania Music Awards 2022, msanii bora wa kiume, msanii bora wa kiume wa Tanzania. Hiyo tuzo yake, na kuonyesha kwamba jamani, katika maisha usikate tamaa. Licha kuwa ngoma yake ambayo ameweza kutoa ya kwanza ambayo inaitwa Hawaniwezi, watu wanamwambia kwamba muziki wako ni ule ule siku zote, melody yako ni ile ile, nyimbo kama hizo ushagaimba kwenye Never Give Up, Matatizo na vitu vingine kama zile. Sasa wewe unakuwa unarudia nyimbo zile zile, sema tu unabadilisha jina. Badilika mzee baba, ukitaka kwenda kimataifa basi inabidi ubadilike, achana na kuimba nyimbo zile zile au mfumo ule ule. Tuone kwanza hizo video ambazo kaweza kuzipost Konde Boy, na akaja akaandika hapo ujumbe na akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba walionikataa leo hii wananisalimia kwa heshima, na mimi leo hii natangaza hadi nakuwa ni msanii bora wa kiume Tanzania. Kwa hiyo lazima siku zote ujipambanie wewe mwenyewe ndoto zako, pale ambapo unaona unatakiwa uende mwenyewe, basi inabidi uende kweli kweli ukazitafute wewe kama wewe. Konde Boy ameweza kupost hizo video na kuja kusema kwamba siku zote mimi nimekuwa nikisema thank you, thank you, keep going. So kwamba God bless you, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Stay humble, endelea kuwa mpole tu. We made it on God. Tumefanya yote haya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Siku zote amekuwa akisema asante, kwamba wewe huwezi, asante siwezi, anaondoka zake. Wasema kwamba Tembo my brother, Tembo my brother. Wasema kwamba wewe ni msanii mzuri sana, ila unachofeli ni kitu kimoja tu. Wewe ni msanii mzuri sana lakini unachofeli ni kitu kimoja tu. Huyu hapa anatoa fedha kesi akisema kwamba if I never give up was a person, more ways jesh, wewe ni hatari kweli kweli. Yaani hujawahi kukata tamaa na wanaokatisha tamaa wapo wengi kweli kweli, lakini still unapambana kuhakikisha unafika mbali zaidi. Anasema kama nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Wewe anasema kwamba siku hizi tunapigia mpaka za Kiingereza. Mungu ni mwema sana Konde Boy. Life hits you different toto. Anasema kwamba bora ukate viuno hadharani kuliko kukata tamaa. Kikweli Harmonize ni mfano bora wa kuigwa kwa watu ambao wanataka kukata tamaa, wajiangalie wao. Wanasema kwamba nobody can pull you down unless yourself. Huyu hapa ni Bernard Morrison, mchezaji aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, anamwambia kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kukuangusha, labda wewe mwenyewe uamue. Wasema sio malaika, ni malaika. Wasema kwamba ila hiyo clip ya kwanza kiukweli msanii wangu, hata ungekuwa wewe judge malaika, ila nakukubali sana. Wasema kwamba nakuelewa sana, walikucheka lakini sasa hivi wanakuheshimu. Hawa walikukatisha tamaa, lakini mwisho wa siku Diamond alikubeba na akakufanya kuwa mkubwa. Lakini sasa ndio hivyo, hutaki kumheshimu kama mtu ambaye alikusaidia kwa namna moja au nyingine uweze kufikia ndoto zako. Inabidi ukubali umheshimu Diamond, ni miongoni mwa watu ambao wamekupambania kufika hapo. Useme ila kusema ukweli hapa kwenye Malaika, hata kama ningekuwa ni mimi ningekukata tu, maana ulikosea Malaika. Wanasema kwamba Harmonize ukisikia never give up ndio kama hivi sasa. Hakuna kukatishwa tamaa. Hao jaji saizi nyuso zao wanaziweka wapi maskini wa Mungu? Kila wakikuangalia umetoboa, umetoboa mbele yao kabisa. Diamond na Alikiba wakitrend, Harmonize anaonekana kama panya, japokuwa kwao wanakula panya, ila kiukweli hana thamani tena wakiingia hawa watu watatu kwenye kutrend. Wasema thanks inshallah my brother. Wasema endelea kuwashangaza walimwengu. Konde Boy wewe ni hatari. Peperusha bendera mwanangu, hakuna kulala. Maisha ni kupambana na kufata ndoto zako. Hizi video zina maana kubwa sana. Yaani Mungu anaonyesha kwamba jinsi gani hutenda kazi.
Maisha ni safari, watu wanatoka mbali sana. Kaka Harmonize, hongera sana kwa juhudi na jitihada mpaka hapo ulipo. Sasa Mungu akupe ustamilivu uzidi kwenda mbali zaidi. So kwamba ila mbona haukuposti mtu aliyekuinua kwenye mziki wako Bongo? Tunafahamu wote bila Diamond wewe usingekuwa hapo hata siku moja. Mposti hata siku moja moja ku appreciate kwamba wewe ndo kila kitu kwangu mzee baba. Never give up is everything. Kikweli wewe unafundisha watu wengi mambo mazuri kwamba tusikate tamaa, tuendelee kumwomba Mungu, yeye atusaidie siku zote. Usikate tamaa, endelea kupambana kweli kweli. Wasikwamba Master J aliua sana kipindi hiki, alitaka usiendelee kimziki maskini. Mungu wetu ni mkubwa sana kuliko chochote. Naamini wamejifunza kwamba Mungu akiamua kumpa mja wake humpatia tu. Wasema my brother big up sana African artist ni wewe. Wasema Harmonize, akaunti yako imepoa sana sababu ya hizo posti. Jaribu kubadilisha mfumo. Unasema kwamba umekuwa ukisumbuliwa na miwasho. Okay, matangazo. Unasema Konde Boy, habari nyingine mzee baba, mimi nakuelewaga sana na hamna ku give up, hakuna kukata tamaa mpaka mwisho wa maisha yetu. Sisi hatukati tamaa, tunapambana tu mpaka pale ambapo tutafikia ndoto zetu kama wengine. Nakubali sana mzee baba, nakupenda sana Konde Boy. Mungu ni wetu sote. Allah akuinue, Mwenyezi Mungu akubariki. Yeah, usikate tamaa. Na mimi pia najifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Najifunza mambo mengi sana kutoka kwako ndugu yangu. Nakubali na kukupenda na kuthamini pia. Big up sana, stay strong my queen. Jamani, my queen tena. Wanasema kwamba Harmonize, never give up mzee. Umetoka mbali sana na mimi mwenyewe naona jinsi ambavyo umepambana kufikia ndoto zako, lakini kumbuka pia kwenye mapambano yako kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz alikuinua, alikushika mkono. Ulikuwa huna chochote, hutambuliki kokote, lakini akaona kitu ndani yako. Kwa hiyo inabidi pia umkubali kwamba Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwenye mziki wako. Usijisahau, nikwambie tu kweli, usijisahau kwamba Diamond yeye pia amehusika kwa nafasi kubwa sana kuhakikisha wewe unafika kule ambako unafika. Big up sana, endelea kupambana na mimi Mungu atakuzidishia zaidi ya hapo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Comment yako hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa info na updates za kutosha. Ciao.